Vipi mke wangu?
Safi.
Za kushinda?
Salama za huko.
Huko nilikotoka kikweli mambo ni magumu. Leo nimezunguka sana na nimeenda kwenye biashara zangu kwa dagaa nimekuta ni wengi mno. Kwa hiyo nimeona bora nirudi nyumbani, nadhani wiki ijayo mambo ndio yatakuwa mazuri zaidi. Mbona kama hauko sawa? Na huyu mpilo yuko wapi?
Yaani mume wangu hilo ndo linanichanganya. Kiukweli mpira umetoka toka asubuhi kwenda kufuata kuni.
Kaenda kukata kuni wapi?
Si ameenda kukata kuni msituni.
Msitu gani?
Kaenda kukata kuni msitu wa KIDIGILI.
Hivyo mke wangu uko sawa kweli? Unamruhusu vipi aende kwenye ule msitu wakati unajua kuna mambo magumu na mabaya ambayo yameshatangazwa kwenye hiki kijiji na mwenyekiti kashazungumzia kuhusu hilo, alafu unamruhusu kirahisi rahisi anaenda kule?
Lakini mume wangu, mimi nimemwambia usiende, kang'ang'ania, naenda naenda naenda, kuni hamna. Nikamwambia kabisa unaenda, unajua kabisa ule msitu una matatizo. Akasema yeye ana kinga za kwenu, sijui amefanyaje, haelewi, asikii. Mimi nimfanyaje?
Kinga gani? Wakati wewe uko hapa, unajua unanichanganya mke wangu. Mimi nimetoka hapa nimeenda kuhangaika nimekuja na huu mkaa kwa sababu najua kuni ni ngumu zinasumbua. Alafu wewe unamwacha anaenda kirahisi huko polini, inakuwaje? Yani umeshaharibu kila kitu yani.
Mimi nimeharibu nini? Yeye ndugu yako ndo mbishi, kanyanyua mguu wake kaenda. Kama mimi nimeharibu, mimi mbona umenikuta hapa? Kwani mimi ndo nimeenda naye? Ni yeye mwenyewe, hayo ni mambo yake, sio mimi. Unanilaumu nini sasa mimi? Mimi kosa langu nini sasa? Nimemkataza sikii, mimi nimfanye nini?
Da. Yaani watu wa kijiji hiki sijui mna vichwa gani? Vichwa vibovu, vibovu, sijui hata tupeleke gereji aina gani kwa kweli. Ule msitu jamani, tumeweka na matangazo, tumetangaza kabisa jamani, asiingie mtu katika msitu huu, huu msitu ni hatari. Wamekuja waganga na wagunga, wameblock ule msitu kwamba this is dangerous forest. Sasa huyo ndugu yako asiyekuwa na akili, msiyemweka chini mkamuelezea vizuri, anaingiaje katika msitu ule pale? It is dangerous. She can killing.
Unajua mwenyekiti, sidhani kama kuna haja ya kuwa wewe na hasira. Hili ni tatizo limeshatokea na sisi wanakijiji tunakukimbilia wewe, wewe ndio msaada wa mwisho. Unajua ndugu yangu hajui taarifa zozote kuhusiana na hiki kijiji. Na yule akikurupuka kwenda kwenye huo msitu kwa sababu anajamii yeye ana kinga.
Kinga? Mawe. Wewe unamjua KIDIGILI? KIDIGILI yule jinsi alivyozaliwa, nusu mchawi, nusu jini, mtu kwa mbali. Nikupe story kidogo ya KIDIGILI. Mama yake na KIDIGILI alikuwa anaishi na mume wake. Wakawa na ugomvi mkubwa wa kupata mtoto. Yule mwanamke akawa anapigwa, anasimangwa na familia, anatengwa kwa sababu gani? Ameolewa, amechukua mahali, alafu aleti matunda mema ndani ya nyumba. Yule mwanamke akaamua kwenda kutafuta mganga ili amridhishe mume wake. Sasa yule mganga akapiga ndumba ndumba zake, kuzaliwa kimezaliwa kifaranga cha kuku.
Acha bwana we.
Mganga akaona hapa yuko long way. Akarudishwa.
Kwa kaudi ndani tena.
Ehe. Ikapigwa pigwa pale ndumba, akazaliwa ndama ng'ombe. Mganga akaona tena hili tatizo, akarudishwa tena ndani. Ikapigwa nyingine, akazaliwa nyigu. Nyigu akaona hii sasa ishakuwa shida. Akarudishwa nyigu.
Kwa kaudi ndani tena.
Ehe. Likapigwa ndumba pale, maskulu ndinjo, maskulu bela hapa na hapa na pale, kakata paka zaliwa papa.
We papa kabisa huyu papa.
Nguva.
Acha.
Huku mtu, huku samaki. Ikaonekana ataishi vipi? Ikabidi arudishwe.
Mbona hiyo kali hiyo?
Kwa hiyo sasa hiyo mara saba ndo anakuja kuzaliwa KIDIGILI.
Mchanganyo huo sasa.
Ehe. Ambaye KIDIGILI sasa alivyozaliwa kwa sababu nusu jini nusu mchawi. Kwa kuna vitu akawa anatakiwa kula. Anatakiwa kila mwisho wa mwezi apelekewe ng'ombe au mbuzi ale kwa ajili ya kulikava ile mwili wa kibinadamu urudi. Yule mganga akaja akafarikigi, sijui akafanya nini, sijui yule mganga sijui akatoroka katika kijiji ikawa haieleweki. Mwisho wa siku yule mtoto akaanza kula vitu tofauti tofauti. Kaanza kula kuku wa mtaani, kaanza kula watoto wadogo, kaanza kula watu, ndio waganga na wanakijiji kuja kujichukulia njuga ili swala, kumkamata mama KIDIGILI, kumpeleka katika ule msitu, akafanya ndumba, akamrudisha na yule mganga, wakampeleka pale. KIDIGILI ndo akatupwa katika ule msitu, na ule msitu wenyewe umedownloadiwa kutoka Amazon, kipande cha Amazon kile kimekuja na maanakonda ujue. Kwa hiyo pale haruhusiwi kuingia mtu yoyote. Mle ndani hakuna cha nyoka, hakuna cha nini, yupo KIDIGILI peke yake, vitu vyote kashavimaliza.
Sasa mwenyekiti, hili tatizo, hebu naomba unisaidie jinsi gani ya kuweza kumsaidia ndugu yangu arudi, kwa sababu ninavyokuambia hivi tangu asubuhi alivyoondoka nyumbani hajarudi, na ndio sababu ya mimi kufika hapa kwako. Tunafanyaje fanyaje mradi arudi nyumbani?
Mimi sina la kufanya. Maana kile ni Kenyantindili bana, msinichanganye bana.
Mwenyekiti,
Msitake kuniharibia vyoo. Toka bana.
mwenyekiti. Mwenyekiti.
Una hela?
Tutajua jinsi ya kufanya, wewe twende ndugu yangu.
Sasa huyu ndo kafanikiwa kugandishwa KIDIGILI, kaingia yuko msituni mo. Ndo kazungushiwa uzio, humu ndani haingii mtu yoyote. Sasa sijui ndugu yako naye kimemsibu nini?
Sasa na yule kule nani tena?
We, yule ndo uchi dokta mwenyewe. Yule naye baada ya kukiuka mikiuko yote naye kagandishwa. Huyo hapo umeona? Alipigwa panga, umeona kile kidevu kilivyoshuka hivi?
Namuona yule.
Ile panga ile.
Kumbe mpazito humu eh?
Mpazito sio kidogo. Yaani hapa nimekuleta ndo kwenye shina la msitu.
Kwa sasa hapa mwenyekiti tunafanyaje sasa?
Yaani hapa ngoja tuite. Kama yupo hai ataitika. Asipoitika ujue ndo kashapotea wewe bwana Mpilo.
Sawa, lakini mimi najua bado yuko hai. Hawezi kufa kirahisi hivyo.
Hawezi kufa. Wewe unampangia KIDIGILI. KIDIGILI unajua maamuzi yake. Wewe vipi bwana?
Sasa usiseme hivyo bwana, damu nzito kuliko maji.
Hapa nimekuleta kwenye shina la msitu ndo hapa. Umeona yaani huyu hapo anaweza kageuka huyu mama huyu. Mama unaona ana maajabu yake.
Basi ita ita basi tujue kama yupo hai. Maana ukiendelea kuongea hivyo unanichanganya.
Mimi sauti yangu kwanza kashaizoea.
Sawa.
Ndio maana anajitamba. Mwenyewe anajua kama mimi ni mwenyekiti.
Sawa.
Waja wa msitu. Tumekuja, tumepoteleana ndugu yetu anaitwa Mpilo. Kama Mpilo yupo hai, aitikie.
Kimya.
Mpilo! Ndo sauti yake. Ndo sauti yake.
Eh, ndo wewe. Mwenyewe huyo.
Mpilo!
We Mpilo!
Kama kweli upo hai jitokeze Mpilo. Huyu ndo Mpilo.
Ah, sio yeye huyo.
KIDIGILI.
Eh?
Unaenda?
Sasa ni ndio wewe unadhani sasa hilo jambo la kawaida ndugu yangu.
Wewe unaenda? Unaenda. Wewe usitafute matatizo nimekwambia.
Ah, sio matatizo. Wewe unaona bwana wewe.
Nimekwambia wewe.
Ah, mimi siwezi kwenda bwana. Nipeleke basi nyumbani bwana wewe mwenyekiti.
Nikupeleka nyumbani wapi?
Ah, sasa mimi nitaje peke yangu mwenyekiti, mbona hivyo lakini?
Usitafute matatizo.
Wewe
Ukija na kupiga na kiti. Nenda kaka yenu wenyewe wapumbavu wakubwa. Wewe umekiona kitu kimetokea kama mkaa.
kule sikia mwenyekiti kule.
Nitakupasua wachawi wakubwa nyinyi wangu. Na hapa siingie mtu, nafunga mlango. Hamna kuingia mtu.
Yaani kikweli mke wangu mpaka sasa hivi mimi siko sawa. Yaani kuna haja ya kufanya kitu cha ziada ili mradi kumsaidia Mpilo.
Hapo kwa kweli nguvu za ziada zinahitajika.
Yaani mimi mpaka sasa hivi sielewi. Mwenyekiti mwenyewe muoga. Nimeenda mpaka kule nakwambia tumefika kwenye msitu wewe ndo anakimbia. Tumekuja mpaka kwake. Kwake ananifukuza anasema wewe ndo unanitafutia matatizo, ondoka kwangu sio na nini? Nimeondoka zangu. Sasa unadhani kuna msaada hapo? Alafu yeye ndo anachukua hela za wanakijiji anasema tunawasaidia wanakijiji lakini hamna kitu chochote kile anachokifanya.
Ha, lakini mwenyekiti mbona ana mwili mkubwa vile? Kwa nini akimbia sasa?
Mwili wapi ule anakula tu hela za wanakijiji hapa hamna lolote. Rushwa tu zimewajaa wale.
Ah, kwa hiyo sasa uko porini ilikuwaje?
Polini pata shika nguo kuchanika kwa paeleweki na kwamba kimetokea kitu cha ajabu, kibwengo sio kibwengo, sio kigaragusi kwa garagusi, yani sio kitu gani kile.
Mume wangu, huyo ndo KIDIGILI mwenyewe sasa.
Ndio mwenyewe.
Ah.
Lakini mimi nina wazo mke wangu.
Aha.
Kuna haja ya kwenda ofisi za mgambo kwenda kuripoti ili mradi tuende tukavamia ule msitu kuweza kumsaidia Mpilo.
Hilo wazo zuri mume wangu. Ila usijali mume wangu, kila kitu kitawezekana.
Hem, niache kwanza. Subiri.
Sasa unaenda wapi? Hata kama umechanganyikiwa lazima unisikilize mke wako.
Sawa. Mimi ni afisa mgambo. Unajua hivi vyeo havijagi ovyo ovyo. Mpaka leo hii inaitwa afisa mgambo. Nimepita sehemu nyingi sana. Mimi nishakuwa askari magereza. Mimi nishakuwa field force. Mimi nishakuwa wale askari ambao wanavaa nguo hizi za kaki. Mimi nishaenda mpaka jeshi nikapewa vyeo. Usione hiki kibao kimewekwa ukajua kimewekwa kiolela olela. Wameweka wana maana kubwa kwa sababu ninayekaa hapa ni mtu mzito.
Sawa sawa.
Na umeona hii njia hii? Huko kote ni magereza. Na wakasema hiki kibao tukiweke hapa kwa kuniheshimisha mimi kama afisa mgambo kutokana na sehemu nilizopitia. Jambo lako ni zito kidogo kwa sababu ule msitu wameshakufa wagambo 12 na waganga hawa watatu.
Watatu.
Kwa hiyo unapotaka kuingia kwenye ule msitu lazima uingie na mganga kweli. Sio waganga vichochoroni, waganga vichochoroni pale hawapawezi. Ile sehemu ni hatari. Yaani ni hatari kweli. Hey.
Sasa mheshimiwa, unavyoniona hivi mimi tangu nimezaliwa mpaka nimepata akili zangu timamu, sijawahi kwenda kwa waganga. Na wala sijui nampatia wapi mganga. Shughuli zangu zenyewe mimi za kawaida kawaida tu, shughuli ndogo ndogo. Yaani mimi nakuomba mheshimiwa, kama itawezekana unitafutie mganga ambaye anaweza akatatua hili tatizo na ambaye yuko vizuri. Wewe najua hauwezi kushindwa.
Nisikilize. Kwenye hili sitaki ubaya, sitaki lawama. Tafuta mganga wewe mwenyewe unayemweza. Huyu mganga tukimuingiza kwenye msitu ataweza kufanya kazi. Lakini uniambie mimi siwezi kwa sababu nishapata lawama. Ninavyokuambia waganga watatu wamekufa mule. Ule msitu usione vile. Ukisikiaga sijui msitu wa Amazon, sijui Lambo Cobra ndio ule. Unamsikia mtoto? Yaani anajua naye ule msitu ulivyo. Ndio maana anatia voko kama kiba. Yo yo kwa mbali. Yaani anaujua msitu. Kwa hiyo jizatiti, tafuta mganga ambaye unamwona huyu tukimuingiza kule anaweza kufanya kazi. Lakini kwangu mimi yaliyotokea siyawezi. Wagambo 12, waganga watatu wamekufa mbele ya macho yangu na waona. Ule msitu sio wa kitoto, ule ndio msitu wa KIDIGILI. Yaani ukiingia utoki.
Kiongozi, ukizungumza unakuwa unakosea. Kama ulivyosema hapa kwamba umepitia katika vitengo tofauti tofauti vya serikali. Sidhani kama unaweza ukashindwa kumtafuta mganga ambaye anaweza akatatua hili tatizo na ndugu yangu mimi akarudi akiwa salama.
Nisikilize. Kwenye hili halina uzoefu. Kwenye hili halina uzoefu. Kama uko tayari tuingie mule, tafuta mganga unayemwona anafaa. Mimi nishafanya hii kazi mara nyingi sana. Ule msitu sio wa kitoto ule. Hey.
Kazi ipo.
Kazi ipo kweli. Na kama unataka tuvamie mule tujipange, na ujipange kweli. Kwa kuwa wewe mwenye jambo lako, ujipange, tafuta mganga unayemuona anaweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo jipange.
Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba msaada wangu mkubwa umsaidie mume wangu, kwa sababu ule msitu bila kauli yako wewe hakuna mtu yote ambaye atakayeweza kuingia kwenye ule msitu. Kwa nakuomba sana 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 mwenyekiti.
Mimi Mama Gido, katika kundi la wenye viti nimelefti. Nimelefti na nimejilimove mwenyewe. Toka muda ule tumetoka pale msituni, nilichokiona, yani kivala vumbi sio kivala vumbi, kaniki sio kaniki, kiukweli mpaka najuta kwa nini ule msitu upo katika himaya yangu, kwa sababu nashindwa kutumikia mimi mwenyekiti wangu vizuri, nashindwa kupata matunda ya mwenyekiti. Wenzangu wananenepa, mimi peke yangu ndo nakonda. Wenzangu wananenepa, mimi peke yangu nakonda. Kwa nini? Alafu wewe saizi tena unaniambia mimi tena eti nitoke hapa niende nikamsaidia sijui nini. Wewe unajua balaa tulokutana nalo sisi huko.
Lakini mwenyekiti, ukisema hivyo unakosea. Hivi tunakaaje na kitu ambacho hakina faida kwetu? Msitu upo tu. Msitu tunashindwa kukata mbao, kukata mikaa, hata kufanya kitu chochote. Mji unashindwa kutanuka kwa ajili ya ule msitu. Au tungelimisha hata miogo, tungefanya kitu chochote, hata trekta lingepita. Huyo KIDIGILI anashindikana vipi kukusanyika sisi kwenda kukitoa hicho KIDIGILI? Mwenyekiti, mimi nadhani una nguvu. Hebu tuthubutu kufanya hicho kitu. Tutanue mji wetu, tupate mazao, tupate faida na msitu. Mwenyekiti, nakuomba sana, msaidie mume wangu, anateseka. Yule ni damu yake.
Wazo lako zuri sana. Ila mimi nafikiri wazo lako litumike vizuri baada ya kuteuliwa mwenyekiti mwingine. Ila kwa upande wangu ule msitu umekuwa mgumu. It is very very difficult forest.
Mwenyekiti anayefuata. Hivi mwenyekiti, unachoongea unamaanisha kweli?
Hivi mwenyekiti anayefuata wakati ndugu yake amepotea, useme tusubiri mwenyekiti anayefuata. Wewe ndio unaijua vizuri ule msitu. Wewe ni mtu mzima ambaye una uwezo wa kutuongoza. Kwa nini mwenyekiti kitu kidogo tu unashindwa kutusaidia? Eh? Wewe huyo mwenyekiti anajua nini? Huyu atakayekuja anajua nini kwenye ule msitu?
Huwezi jua, labda mume wako anaweza akawa ndo mwenyekiti, kwa sababu yeye atakuwa na uchungu sana, anaweza akafanya jambo lolote katika ule msitu kwa sababu ndugu yake kapotea. Lakini mimi pale arebushi arebusire no go anywhere.
Mume wangu. Mume wangu. Oh. Kulikoni?
Mambo bado magumu mke wangu. Yaani huko ofisi za mgambo pia nimeenda, lakini hakuna msaada wowote ule. Wao kwamba kwenda kwenye ule msitu hawawezi. Matatizo ule msitu wanaojua. Ofisini kwao pale wameshapotea wagambo karibia 12 kwa matatizo hayo ambayo yametokea kwetu sisi. Na walienda na waganga watatu nao wakapotea, mpaka sasa hivi hawajulikani walipo. Kwa kule kwenda mpaka uwe na mganga ambaye amekamilika. Kwa mpaka sasa hivi kikweli sijui ninapata wapi huyo mganga ambaye atakao na uthubutu wa kusema naingia kwenye ule msitu nao wagambo kwa ajili ya kuweza kuenda kumsaidia Mpilo. Yaani bado nazidi kuvurugwa.
Hiyo kweli changamoto. Kiukweli mume wangu unavyoniona sasa hivi, mguu unatoka kwa mwenyekiti. Nikasema nimfuate mwenyekiti, nijaribu kumtiatia ndimu labda anaweza katusaidia kwenye hili. Lakini mwenyekiti alichonijibu, mwenyekiti anasema kuanzia leo mimi sio mwenyekiti, nimejivua. Na sitaki kusikia chochote kinachohusiana na masuala hayo. Sijui, yani sijui tunafanyaje.
Umeona sasa? Ndio maana nimekwambia hiki kijiji hakina msaada. Hakuna cha mwenyekiti, sijui katibu, sijui mtendaji. Hamna lolote. Ona sasa nampoteza ndugu yangu hivi hivi naona.
Lakini mume wangu, kwenye hilo swala la mganga, kuna mganga ambaye mimi namfahamu, yupo pale Kitopeni pale karibu na Ukuni.
Aha.
Hivi unakumbuka nilikuwa naenda kwa mama mdogo kwenye shughuli?
Ehe, nakumbuka.
Sasa basi. Kulikuwa na fujo kwenye ile shughuli. Unajua fujo? Fujo wauni wanataka kuuana mabisu nje nje. Yaani mtu anataka kupigwa beto kabisa hivi. Unajua yule mganga alichosema?
Aha.
Yaani hapa mimi na hapa dakika 2 tu, tena mbili nyingi moja. Alifanya tu pale pale wauni wanaondoka, yani wanaondoka wamelegea, yani kama fala wanaondoka wenyewe taratibu bila kufanya chochote, dakika moja. Huwezi amini.
Sasa unachelewa nini? Simpigie.
Mwabaya mwabaya.
Mwabaya mama.
Oh, oh, oh.
Mwabaya mama.
Mwabaya mwabaya.
Mwabaya mama.
Mwabaya mwabaya.
Mwabaya mama.
KIDIGILI ni mbaya.
Mwabaya mama.
Oh, oh, oh.
Mwabaya mama.
Oh, oh, oh.
Mwabaya mama.
Mimi mkubwa sana eh.
Mwabaya mama.
Mwabaya mwabaya.
Mwabaya mama.
Mwabaya mwabaya.
Mwabaya mama.
Oh, oh, oh.
Mwabaya mama.
Oh, oh, oh.
Mwabaya mama.
Oh, oh, oh.
Mwabaya mama.
Mimi mkubwa sana.
Mwabaya mama.
Mwabaya mwabaya.
Mwabaya mama.
KIDIGILI ni mbaya.
Mwabaya mama.
Oh, oh, oh.
Mwabaya mama.
Oh, oh, oh.
Mwabaya mama.
Mimi mkubwa sana.
Mwabaya mama.
Mwabaya mwabaya.
Mwabaya mama.
Mwabaya mwabaya.
Mwabaya mama.
Oh, oh, oh.
Mwabaya mama.
Oh, oh, oh.
Mwabaya mama.
Oh, oh, oh.
Mwabaya mama.
KIDIGILI ni mbaya.
Mwabaya mama.
Mimi mkubwa sana eh.
Mwabaya mama.
Mpilo kupotea katika msitu huu wa KIDIGILI. Taarifa kwa mwenyekiti, mkombozi nimefika Kuikande.
Wewe Kibela. Kibela.
Mume wangu.
Sasa nimepigiwa simu na yule Gido.
Ambaye amepotelewa ndugu yake katika huo msitu tulivyoenda leo. Amesema wamepata mganga. Wanamwamini huyo mganga. Lakini mimi ninavyojua kwenye ule msitu hakuna mganga atakayefua dafu. Kwa hiyo wewe baki hapa. Pika huo ubwabwa wa nazi na maharage. Ukishafika kwenye matandu, yatoe yale matandu yachanganye na maharage yalainike. Nikija nakuja kula. Huku naenda kama ushahidi tu.
Sawa mume wangu.
Haya. Sawa. Napitia hapo kwa afisa mgambo.
Jamani, tumeitana hapa leo, tunajua nini kinachoendelea katika kijiji chetu. Na ndio maana nimeita uongozi wa serikali ya mtaa. Inahitajika hekima, busara na uweledi. Tutatoka hapa sisi wote, tutaingia katika msitu wa KIDIGILI. Pale ndani tukishafika, tutahitajika tuwaokoe wote waliopotea katika msitu wa KIDIGILI na kumwangamiza KIDIGILI mwenyewe.
Mawe kinye seka kutuvizilano
Mfyeto wena mwa
mwana mdeswayu.
Kandaga hiyo.
Yaani wewe kuja hapa na miguu yako mekundu mekundu, mwilizi umefunga huku na hicho kilemba sijui unakifanya fanya hivi sijui unyago sijui nini, alafu uingie katika msitu wa KIDIGILI. Wewe unaujua msitu wa KIDIGILI wewe? Kuna watu wameingia ndani na hawajatoka.
Vyuma.
Alafu kirahisi rahisi tu, tendeni, tunaenda kule tunamtoa, tunarudi na KIDIGILI yenyewe tunamwangalia kirahisi rahisi.
Baba, mule vimepotea vyuma, vyuma kwa vyuma vimeteketea mule. Vyuma. Vyuma, unavijua vyuma? Sio
Wamepotea watu. Yaani hatuwezi kwenda mle ndani katika huo msitu bila wewe kutuonyeshea action yoyote ya kusema kweli huyu ndio kiukande anatupeleka katika huo msitu.
Yes, chairman. Yes.
Of course.
Yeah, of course. The best connection.
Yeah.
Yeah.
Mkono wangu hujauona.
Ah.
Kama tuko wote bwana.
Mimi si nikwambia mke wangu, hawa hawana msaada wote hawa viongozi.
Sasa msaada gani? Huu ndo msaada huu.
Wewe mwenyekiti ulinikataa, nikamfuata afisa mgambo na akaniambia nitafute mganga ndio huyu, alafu sasa unaita ugumu. Hii weje sasa?
Hey, hey. We yuko wapi?
Nani?
We mwenzoka. Kakimbia kaogopa.
Baba sepa.
Hey. Nani umenigusa?
Unahitaji nikuonyesha action nyingine?
Hey!
Nipo hapa.
Haina haja action nyingine baba, haina haja action nyingine.
Sema tu.
Ah, haina haja, haina haja baba. Mwenyekiti.
Umeona sasa anachanganyikiwa mpaka anamuita mwenzake mwenyekiti.
Wewe. Mimi sio mwenyekiti, mimi ni afisa mgambo. Wewe ndio mwenyekiti.
Sawa, nani afisa mgambo. Sasa jaribu kuwaita vijana wako wote tuingie msituni, waambie mgambo kashafika.
Wewe. Huyo mganga, mimi ndo mgambo na vijana wangu.
Mganga kaja. Mganga jamani, tufanyeni haraka haraka.
Sawa.
Ita vijana, ita vijana, ita vijana.
Na ndio kama nifanye hilo jambo hapa. Sasa afisa nani?
Huyo mganga.
Mganga, tunaanzia wapi? Nini wewe? Tunaanzia wapi? Maana ndio unajua mitaa.
Kariakoo.
Tuanzie Kariakoo.
Mke wangu, naomba uniombee sana kwa sababu tunakwenda ni pagumu vibaya mno. Lakini nakuhakikishia naenda kumleta Mpilo kwa nguvu ya mganga. Sawa?
Sawa mume wangu, nakuombea kila la heri. Mwenyezi Mungu aondoshe mabalaa. Lengo litimie. Mungu atawasimamia. Mungu atawaongoza, sawa?
Sawa mke wangu, usijali.
Nenda salama mume wangu.
Ah, sawa.
Mwabaya, mwabaya. Mwabaya mama. Mwabaya, mwabaya. Mwabaya mama. Oh, oh, oh. Mwabaya mama. Oh, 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 oh.
Mwabaya mama. Mwabaya mama.
Mimi mkubwa sana.
Mwabaya mama.
Mwabaya, mwabaya.
Mwabaya mama.
KIDIGILI ni mbaya.
Mwabaya mama.
Mwabaya, mwabaya.
Mwabaya mama.
Mwabaya, mwabaya.
Mwabaya mama.
KIDIGILI ni mbaya.
Mwabaya mama.
Oh, oh, oh.
Mwabaya mama.
Oh, oh, oh.
Mwabaya mama.
Mimi mkubwa.
Sana.
Mwabaya mama.
Mwabaya mwabaya.
Mwabaya mama.
KIDIGILI ni mbaya.
Mwabaya mama.
Mwabaya mwabaya.
Mwabaya mama.
Shemeji.
Abe.
Naona wakati umeadia sasa, naona kula matunda sasa.
Karibu chukua.
Asante sana. Sasa mimi nimekaa nikafikiria kutokana na mazingira hapa, nikana kule jikoni hamna kuni. Sasa nimepata mawazo, ngoja nikatafute kuni kwanza.
Msitu? Kuni. Msitu gani unaenda kutafuta kuni?
Si kwenye msitu wa KIDIGILI.
Msitu wa KIDIGILI. Hivi shemeji, umefikiria au umeamua tu kwamba uende? Unajua fika kwamba ule msitu una mazegere. Unajua fika kwamba serikali ya kijiji yenyewe imekataza mtu yoyote kuingia mle. Wewe unajiamini nini mpaka uingie kwenye msitu ukatafute kuni? Wewe usinitafutie balaa mimi. Naomba msubiri kaka yako afu ndo ufanye hilo balaa lako uende huko.
Sasa shemeji, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa duniani, hapa kijijini hakuna kitu ambacho mimi naogopa. Mimi niko filigado. Niko kamili gado. Nimeaga nyumbani, nimetoka mpana, nimeaga mimi. Nimeichanjwa chale hadi unyaoni. Sio umeelewa?
Shemeji. Shemeji, shemeji.
Mimi babu yangu, ngoja nikupe historia moja. Mimi babu yangu kabla hajafariki, hajaenda mbinguni, alinipa usia mkubwa sana. Akaniambia kwamba mwanangu, usiogope kitu chochote, usimwogope mtu wala usiogope kitu chochote. Naifikiria babu yangu alikuwa na pikipiki. Ile pikipiki alikuwa anatoka nyumbani na mzigo, anarudi na mzigo, na ile pikipiki alikuwa anaweka mafuta.
Angalia usije ukaniponza mimi, balaa unaitafuta mwenyewe.
Wewe fikiria, unamjua kaka yangu akitoka hapa nyumbani kurudi ni jioni. Sasa sisi tutakula nini? Kwa mimi ngoja niende nikatafute kuni. Chochote kitakachokuwa niachie mimi. Mimi ni mtu mzima.
Shemeji.
Baadaye.
Jamani, hapa ndipo mwanzo wa msitu. Vizuizi na vikwazo viliwekwa na waganga wenzangu, mimi nakuja kuvitegua. Tutamwaga dawa. Dawa hiyo itatusaidia sisi na familia zetu kwa pamoja kuweza kujikwamua katika kizuizi hiki. Tukiingia humu ndani, ukimuona KIDIGILI sema mara tatu, sio KIDIGILI, sio KIDIGILI, sio KIDIGILI.
Ni KIDIGILI.
Itasaidia kumpunguza nguvu KIDIGILI. Endapo yoyote yule asiposema sio KIDIGILI, basi tutambakiza katika msitu huu. Kwa sababu ana mtindo wa kubadilika kutokana na mazingira. Narudia tena, ukimuona KIDIGILI sema sio KIDIGILI, sio KIDIGILI, sio KIDIGILI. Na endapo yoyote yule asiposema sio KIDIGILI, basi humu ndani tunamwacha.
Nini? Sinipo. Nisikize. Tuko pamoja.
Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Ndio. Haya. Achiko ikande.
Achikwikane. Kupilikana, kupilikana, kupilikana.
Tumbo linaniuma.
Bana chakwika checho lelo.
Nakuona.
Bana chakwika checho lelo. Kwigala kachonko masengo. Haya. Ta.
Twende, twende kiongozi. Wewe ndio kiongozi, twende kule.
Wewe, unajua mimi nimeondoka nyumbani mke wangu hana taarifa kama nakuja huku. Sasa naomba nende nikamwage mara moja afu nakuja.
Wewe sikiliza. Tupo na mganga, mganga mimi namuamini. Na wewe ndio kiongozi, twende.
Wewe usiniletee masuala yako ya ugambo huko.
Twende.
Sawa, mimi mwenyewe kiongozi.
Sawa, twende kiongozi.
Sio naogopa mimi.
Okay, yeah, sio KIDIGILI, sio KIDIGILI. Ni mti, sio KIDIGILI. Sio KIDIGILI, sio KIDIGILI.
Nini tena?
Ni mti hapa. Twende. Sio KIDIGILI, sio KIDIGILI.
Mwabaya, mwabaya. KIDIGILI ni mbaya. Oh, oh, oh.
Mimi mkubwa sana.
Mwabaya, mwabaya. KIDIGILI ni mbaya. Oh, oh, oh.
Mimi mkubwa sana.
Mwabaya mama.
Sema sio KIDIGILI, sio KIDIGILI, sio KIDIGILI.
Sio KIDIGILI, sio KIDIGILI, sio KIDIGILI.
Sio KIDIGILI.
Sio KIDIGILI, sio KIDIGILI, sio KIDIGILI, sio KIDIGILI. Sio KIDIGILI, sio kabisa.
Hapa ndo alipopotelea mpilo. Mmeona nguo zake?
Zenyewe.
Ndio zenyewe, sio zenyewe?
Zenyewe mkombozi.
Achi mwaneke, jigaleke masengogo. Alelo. Haya, shika wewe una silaha. Jigalege masengo lelo kwa mwana kitana. Mwaga. Jigalege masengo lelo kabisa. Hiki kioo ndio kitatusaidia kumkamata KIDIGILI. Haya. Twende.
Mwabaya, mwabaya.
Mwabaya mama.
Mwabaya, mwabaya.
Mwabaya mama.
Oh, oh, oh.
Mwabaya mama.
KIDIGILI ni mbaya.
Mwabaya mama. Mimi mkubwa sana. Mwabaya mama.
Mwabaya, mwabaya.
Mwabaya mama.
KIDIGILI ni mbaya.
Mwabaya mama.
Oh, oh, oh.
Mwabaya mama.
Ye KIDIGILI. Yani. Move. Go, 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 go.
KIDIGILI.
Go, go.
Bwana Afisa, hebu sikiliza.
Ndio.
Sisi tuna akili gani?
Sielewi.
Tunatumia vipi akili zetu? What I use our brain. Na sisi ni viongozi, kama tukitoa maamuzi turudi zetu nyumbani tukalale na wake zetu watatubishia?
No, no. Hakuna.
Sasa kwa nini tusingewaambia hawa wagambo wako wangekuja na huyu mganga kumaliza hili swala? Sisi huku tumekuja kufanya nini?
Sikiliza mwenyekiti. Mimi mwenyewe mmenishtukiza. Hapa nilipo sijamwaga mtu yoyote, familia yangu sijaiaga. Na hakuna anayejua nilipo. Yaani hapa nipo na nyinyi kimwili tu, lakini kiroho niko nyumbani kwangu. Hakuna anayejua mimi nilipo. Hakuna.
The same same. Mimi mke wangu nimemuaga nyumbani kalipika ubwabwa na maharage matatu na yaacha. Na kujaje humu?
Ah, this is dangerous.
Twende tukatoe maamuzi.
Okay. Mwenyekiti, mwenyekiti. Sio KIDIGILI. Sio KIDIGILI.
Uko wapi?
Amenishika. Sio KIDIGILI. Sio KIDIGILI.
Sio KIDIGILI mti bwana.
Mti. Nini?
KIDIGILI sio KIDIGILI.
Wewe nini?
Viongozi naomba tukae katikati. Viongozi tukae katikati.
Nini?
Viongozi tunatakiwa tukae katikati. Kwa nini mnatuacha kule nyuma na tuna maamuzi yetu?
Twende mgambo, mganga, twende.
Basi sawa, nitawalinda mimi.
Sio mgambo, mganga. Uko sawa?
Twende.
Sawa.
Sogea. Sogea. Sogope, sogope, sogope. Sogope, tulia. Tulieni. Tulieni, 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 tulieni. Tulieni. Sasa jamani, hapa tuko katikati ya msitu wa KIDIGILI.
Ha.
Mbele mbali, nyuma mbali. Mashariki, kaskazini kote hatuwezi kupaona. Na hivi mpaka ninavyoongea KIDIGILI kashajua kwamba tupo katika msitu huo.
Ah, tumekuisha sisi. Sisi tumeisha finishing.
Subirini ni search mambo yangu hapa.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Na
Naomba unikumbatie hivyo usiniachie. Mwanzo mimi muoga.
Na mimi nishike hivyo hivyo usiniachie. Mwisho wa dunia. Tumefika mpaka mwisho wa dunia.
I see. Kumbe mwisho wa dunia sio mbali eh?
Alikwambia mbali nani? Tutushafika tayari.
Huu msitu una mwisho wa dunia au?
Eti nashangaa maajabu yani.
Kuna bahari kwenye msitu?
Yaani hapo sasa ndo tunachanganyikiwa kabisa.
Hapo unajua bila Musa tutoboi.
Ya lazima fanye pap. Pagawanyike hivi.
Kuna umuhimu wa kumuomba msaada.
Nani?
Nani?
Musa.
Nani?
Sasa mpaka turudi kwenye makarne huko jamani, tunafanyaje sisi jamani? Sasa tunaenda wapi? Turudi nyuma huko mwanangu KIDIGILI.
Na huyu itakuwa ni yeye KIDIGILI. Itakuwa yeye tu block kwa mbele anatuona.
Sio KIDIGILI.
KIDIGILI.
Sio KIDIGILI.
Sio
Sio KIDIGILI wewe, sio KIDIGILI wewe.
Sio KIDIGILI.
Mimi ndo KIDIGILI.
Chairman, hebu shuka basi.
Wewe kwani kuna tabu gani bwana hapa?
Chairman, shuka bwana jamani.
Tulia basi.
Nyinyi viongozi msikilizeni bwana. Mimi nategemea nyinyi. Alafu kumbukeni hapa tupo katikati ya msitu. Na kumbukeni hapa inahitajika akili na busara. Lakini nyinyi ndio kwanza mnaanza kuleta masuala ya ajabu ajabu.
Mimi nimepumzika.
Itia akili, busara na hekima. Mganga hapa hayupo. Tunavitoa wapi vitu? Eti tunavitoa wapi?
Wapi?
Tunavitoa wapi? Hakuna mganga hapa. Unaongea ongea tu.
Tutakimbiana hapa naambia.
KIDIGILI.
Kwa nini mliondoka pale nilipoacha?
Wewe pale ulipoondoka limedondoka zinga la mfuvu. Sijui la ng'ombe lile pale lile, sijui la nyani, sijui la kifaru, limedondoka chini pu. Watu wameliwa inaonekana.
Alafu sikiliza, yule mganga mwenzio si msaidizi wako yule. Amekufa mbele yetu, kaanguka pu. Anaongea kauli moja tu. KIDIGILI, afu kazima zip.
Yaani mkombozi mganga tunakuomba usituache tena, yaani tuondoke wote kwa pamoja, limeshakuwa mbaya hii.
Mpaka sasa wameshapotea watu wawili. Toeni hofu. Tunaelekea huko.
Huko tuende huko.
Tunaelekea huko.
Wewe tupeleke nyumbani wewe.
Tunaelekea huko.
Mganga sikize mwenyekiti.
Toeni wasiwasi. Kuikande nipo. Tunaelekea huko.
Huu ndo kwenye mitaa yake.
Twende.
Sawa.
Sawa.
Wewe nani?
Ni Mpilo mnayemtafuta.
Mimi najua jambo gumu bwana. Kumbe simple tu.
Tuna imani, tuna imani na mganga.
Tuna imani, tuna imani na mganga.
Tuna imani, tuna imani wenzetu watarudi.
Tuna imani, tuna imani na wenzetu watarudi.
Tuna imani, tuna imani na mganga.
Tuna imani, tuna imani na mganga.
Tuna imani, tuna imani wenzetu watarudi.
Tuna imani, tuna imani na wenzetu watarudi.
Oya wewe bwana mganga. Kuikande sikia. Sikia nikwambie kitu kimoja. Muda unavyozidi kwenda watu wangu wanazidi kupotea.
Ni sawa, ni sawa mwenyekiti.
Na sisi tuliobaki hapa ni wachache sana.
Ni sawa
Kabisa kabisa kabisa.
Tunakosa muda wa kujiface defense. Ehe. Kwa wewe ndo kutulinda sisi, lakini wewe muda wote uko mbele. Likitokea lolote huko nyuma, wewe hujui.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sikuamuli maamuzi yako. Ila nachokuomba tushikane tu mikono.
Uko sawa. Uko sawa mwenyekiti, uko sawa. Uko sawa. Na ndio maana ukawa mwenyekiti.
Tulimchagua.
Sawa. Shikaneni mikono.
Haya.
Shikaneni mikono.
Mikono eh?
Kuja huku.
Shikaneni mikono.
Sawa. Sawa, haina shida, haina shida. Kupanga na hiyo.
Shika, mshike huyo, mshike bega.
Tulia, tulia. Mganga hashikwi mkono. Self defense ya kwenu nyinyi. Mimi najiamini mwenyewe. Shikaneni mikono nyinyi.
Sawa, sawa.
Sawa, sawa.
Twende. KIDIGILI ni mtoto wa kioo hiki. Kama ulivyokuja ndivyo utavyotoka. Na uingia kwenye kioo hiki.
Kama ingia.
Ingia.
In.
Ingia kwenye kioo hiki. Ingia.
Ya
Kuikande.
Kaenda. Kuikande.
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 Mpilo. Jamani.
Tuna imani, tuna imani na mganga.
Tuna imani, tuna imani na mganga.
Tuna imani, tuna imani ndugu zetu wamerudi.
Tuna imani, tuna imani ndugu zetu wamerudi.
Nilikwambia ili jambo nalimaliza. Mbona nimemaliza?
Nakuamini mwenyekiti.
Washa moto. Msitu kuanzia sasa hivi ni salama, sio wa KIDIGILI tena. Msitu ule ni salama kwa matumizi yote ya kijamii. Asanteni.
Makofi.
Tuna imani, tuna imani na mganga.
Tuna imani, tuna imani na mganga.
Tuna imani, tuna imani ndugu zetu wamerudi.
Tuna imani, tuna imani ndugu zetu wamerudi.